Kwa kazi kubwa. Mwenyekiti wa ATAPE kutoka West Tanzania Conference, karibu kwa salamu za kuelezea ATAPE ni nini na kwa ufupi, maana asubuhi walikuwa wameshapita katika jambo hilo. Asante sana, kwa dakika 2 mpaka 3.
Bwana Yesu asifiwe. Pungie mkono, pungia mkono, sema amina. Kwa kweli ningepita kwenye itifaki, lakini itoshe kusema kwamba tunawashukuru sana kwa kuwa hatutakuwa na muda wa kusema sana tena. Mimi binafsi mwenyekiti wa ATAPE Mr. Webiro pamoja na kwaya Central Katoro niwashukuru sana. Mtu mmoja aliwahi kusema kila mtu anayetembea nalo bango limeandikwa ambalo halisomeki, nahitaji kuthaminiwa, nahitaji kutambuliwa. Kwa hiyo sisi mmetutambua, Mungu awabariki sana. Nyinyi mmefanya kitu cha ziada, na dunia inatafuta watu wanaofanya kitu cha ziada. Waajiri wanatafuta watu wanaofanya kitu cha ziada. Hata kanisani tunataka wachungaji, wainjilisti wanaoenda extra mile. Sema amina. Nyinyi mnafanya kitu cha ziada. Hilo fungu utalisoma kwenye Mathayo 5 fungu la 47, kitu cha ziada. Kwa sababu muda hautoshi kuzungumza mengi, niwashukuru sana, na sisi kwa kweli tumejifunza. Haleluya. Kwaya ya Katoro Central, hata ukiwa unanongwa, si hata kama unanongwa, si useme amina tu kwao. Sasa watu wanaofanya jambo zuri hutaki ku appreciate, una matatizo. Utakuwa na matatizo tena makubwa. Mimi kwa kweli, ngoja tu nikomee hapo. Nimebaki na shangaa mambo mazuri nitayaiga, na mimi nitaigapo mawili matatu. Haleluya. ATAPE ni nini? Nisikilize dakika 2 mpaka 5 nitatumia kwa uaminifu. ATAPE ni nini? Kabla sijazungumzia ATAPE, nizungumzie kidogo nadharia ya kuanzishwa kwa vyama kanisani na tafasiri ya washiriki. Duniani kote vyama mbalimbali, hata kama ni vyama kanisani, havikuanzishwa na malaika. Naomba nielewe, vilianzishwa na watu. Haleluya. Hata shule Sabato, vyama vya Dorika havikutoka tu kutoka eneo lolote, vilitokea kwa watu, mawazo ya watu. Mwalimu Nyerere wakati anajiunga na Chama cha Mapinduzi alipelekwa tu na kuli mmoja anaitwa Joseph Kasella Bantu. Alimwambia tu twende huku, lakini aliweza kufanya kazi kubwa mpaka kupigania nchi hii kwa kupitia watu kumuingiza kwenye chama. Hata mimi kwenye chama aliniletamo ndugu Onesimus Nyaruka, tuseme amina. Tena aliniambia twende huku ukawe unaandika andika, na mimi nikaenda kuandika andika. Lakini matokeo hayo ni makubwa. Kwa hiyo vyama kuna watu wanahoji kwamba ATAPE ni kitu gani. Sasa ATAPE mmeona hapo ndani kuna waasisi, mmemwona Profesa Kisanda, mmemwona Engineer Rupili na watu wengine. Kwa kweli ni watu tena wa Tanzania, haleluya. Lakini mawazo yao, kwa sababu Biblia inasema ukiwepo wema wowote, likiwepo jambo lolote, hilo lifanyeni. Wema wowote, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hawezi kuwa na wazo jema. Wazo jema lolote linatoka kwa Mungu, sema amina. Hata hapa hii program imeletwa, yawezekana ilikuwa wazo la mtu mungapi? Lakini wazo jema lolote linatoka kwa nani? Kwa Mungu. Na ndio maana likikubaliwa, aliyelileta wazo asijisifu, maana anaweza akaanguka. Kwa hiyo ATAPE yalikuwa ni mawazo yalianza ya watu hao waliotajwa, lakini ni nini? Ni chama cha wajasiriamali na wanataaluma. Mnafahamu ni maneno ya Kiingereza ambayo ni Adventist Tanzanians Professionals and Entrepreneurship. Ni chama cha wajasiriamali na wanataaluma wa Adventista wa Sabato wanaoishi Tanzania. Haleluya. Kenya hakitaitwa ATAPE maana T ni ya Tanzania. Uganda hakitaitwa ATAPE maana T ni ya wapi? Ya Tanzania. Mjasiriamali ni mtu gani? Mjasiriamali sio, hajionyeshi tu kwa maana ya mali, lakini ni tabia. Mjasiriamali ni mtu anayeweza kuona, mwenye uwezo wa kuona, namba 1, kutambua, namba 2, kusubutu, namba 3, namba 4, habaki tu kusubutu, anafanyia kazi mawazo ili apate faida. Haleluya. Kwa hiyo kama yuko mtu anaweza kuona hapa, lakini anaweza kutambua, lakini anaweza kutumia fursa mbalimbali.
Nazo karama mbalimbali alizonazo kwa tabia yake, huyo anaitwa mjasiriamali. Haleluya! Sio mtu mwenye kampuni. Hiyo kampuni ni matokeo ya tabia alionayo. Sio mtu mwenye shule. Hiyo shule ni matokeo ya tabia alionayo. Sio mtu mkubwa sana hivi, yani ni tabia ya mtu. Kwa hiyo hata hapa anaweza kuwepo muuza mchicha mmoja, lakini tabia yake ni kuona, anatambua, anathubutu na anatumia fursa. Huyo anaitwa mjasiriamali, anatambuliwa na katiba ya ATAPE. Wangapi wamenielewa maana ya mjasiriamali? Alafu waseme amina. Watu wengi wanakalia kuona na kutambua, wanabaki hapo. Wengi wanaona alafu wanafanya nini? Ila hawatumii. Lakini mwanataaluma ni nani? Ni mtu yoyote aliye na mafunzo yoyote katika chuo kinachotambuliwa, huyu anaitwa mwana nini? Mwanataaluma. Kwa hiyo wote hawa wana sifa za kujiunga na chama chetu cha ATAPE. Chama cha ATAPE kina dhima moja tu, kina dhima ya kutumia talanta, taaluma, ujuzi na fursa mbalimbali walizonazo watu kwa ajili ya kazi ya Mungu na kuwanufaisha wengine. Zingatia, kwa ajili ya kazi ya Mungu na kuinufaisha jamii. Duniani tuna aina mbili za mahusiano. Tuna mahusiano wima na tuna mahusiano vertical, wima pamoja na ulalo. Mahusiano wima vertical ni mimi na Mungu, mimi na Mungu, mimi na Mungu. Lakini mahusiano ulalo horizontal, mimi na watu, mimi na duka, mimi na shamba, mimi na jirani. Kwa hiyo hawa watu ambao wanatakiwa waelewe sasa, kwa sababu wana fursa, wana ujuzi, wana taaluma, wautumie kwanza kuhusiana na Mungu, halafu wautumie kuhusiana na vitu, kuhusiana na watu. Hao ndio zima kubwa ya chama cha ATAPE. Kazi za ATAPE ni nini? Kazi zetu tunazo nne. Kwanza ni jukwaa la kuwaunganisha watu, ni mtandao. Tunawaunganisha watu wa aina mbalimbali kwa taaluma zao, kwa kaliba zao, kwa ujuzi wao, wanaunganishwa kwenye chama cha ATAPE. Lakini jambo la pili, ATAPE ni chombo cha kuwawezesha, kuwapatia ujuzi, capacity building, kuwawezesha. Ni kweli unaweza ukawa una duka kubwa, umebarikiwa, maana mali nayo ni karama, lakini unataka kuwa na ujuzi. Karne ya 21 biashara hauifanyi tu kwa sababu ulipata talent, ulipewa hiyo kipawa. Ukimiliki biashara ni kipawa, haimaanishi kwamba wewe una akili kuliko watu wengine. Na naomba nirudie hiyo. Ukimiliki biashara ukapata pesa haimaanishi wewe ni mjanja unawazidi akili wale ambao hawana. Ni kipawa. Sasa hicho kipawa chako unatakiwa kukutana na watu wengine. Yawezekana hicho kipawa chako unatakiwa kukutana na mjuzi akushauri, unataka mwanasheria akushauri, unataka watu wengine wazuri wakushauri. Kwenye ATAPE unawezeshwa. Jambo jingine, ATAPE kazi yake ni chombo cha kutengeneza umoja, mshikamano, maadili, utawala bora miongoni mwa wanataaluma na wajasiriamali walioko kanisani. Zingatia umoja, umoja, zingatia neno umoja. Yesu wakati anataka kuondoka aliwaombea wanafunzi wake wawe na umoja. Umoja hautaletwa kwa sababu ya diplomasia. Umoja hautaletwa kwa sababu ya ushawishi na mvuto wa kiongozi fulani. Roho wa Mungu atakapokuwa ameshuka, watu wakatambua taaluma walizonazo, mali walizonazo, wataunganishwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini mnaweza mkawa na umoja ila hamna mshikamano. ATAPE wanasisitiza mshikamano na utawala bora. Utawala bora kwa wachungaji, utawala bora kwenye kampuni, taasisi zetu za kanisa wanasisitiza. Kwa hiyo hizo ndizo kazi chache tu kwa ufupi za ATAPE. Mwisho naomba nikueleze tu kitu kimoja. Kwenye ATAPE hatuangalii vitu, tunaangalia utu. Narudia, kuna watu wanadhani ATAPE ni chama cha matajiri. Sio vitu, ni utu. Na utu ni nini? Ni kutambua majukumu yako na kuyafanyia kazi. Kwenye ATAPE tunaamini kumaliza digrii haikutoshi. Elon Musk amesema juzi kwamba unaweza ukamaliza digrii lakini ukawa mjinga. Narudia, unaweza ukawa na elimu ila mjinga. Kwa hiyo kutofautisha akili na elimu ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa na PhD lakini mpumbavu, mjinga tu. Kwa hiyo kwenye ATAPE hatukomi kujifunza, tunaendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza, kwa sababu Albert Einstein alisema ukiacha kujifunza unaanza kufa. If you stop learning you start dying. Kwa hiyo ATAPE ni chombo cha kujifunza, kujifunza, kujifunza na kujifunza. Tunawakaribisha sana.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilikuwa namwangalia nasema huyu amemeza CD au natoa wapi haya mambo. Bwana akubariki sana mwenyekiti wa ATAPE West Tanzania Conference. Wewe naye ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akubariki sana. Baada ya kupata salamu hizo za ATAPE kupitia ATAPE ni nini na mambo yanayofanya, basi tunawezaje kujiunga katika chama cha ATAPE? Tutapata salamu kupitia kwa mhazini wa ATAPE Mr. Gomez. Ametoka? Basi kwa sababu ametoka, tupate salamu za ATAPE kupitia uwekezaji. Mr. Wilson Jackson, karibu.
Huyu bwana aliyemeza CD huwa akinitangulia na kazi ngumu sana ya kuweka watu sawa. Mnasemaje?